Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba issue nzima ya Harmonize Konde Boy ni kwamba tunaweza kusema kwamba Harmonize aliamua atoe wimbo ambao utakuwa ni wafunga mwaka. Wimbo huo unakwenda kwa jina la Ushamba, lakini ni kwamba wimbo huo bwana umekutana na vikwazo vingi sana. Yani kwenye swala la vikwazo vimekuwa ni vingi. Kwanza kabisa kulikuwa kuna tatizo la internet, watu wakawa wanatumia VPN. Kwa hiyo Harmonize alifanya party ya kutangaza wimbo ule, lakini hakuuachia ule wimbo online kwa sababu alihofia kwamba watu wengi sana watakuwa hawana bado access ya internet, kwa hiyo views watakuwa pia ni wachache na nyimbo itasuasua katika mafanikio. Lakini kwa uwezo wa Mungu ni kwamba wimbo huo baada ya siku chache tu ni kwamba swala zima la internet likawa limekuwa solved na internet watu wakapata access. Basi Harmonize akaona hamna haja ya kuzubaa, akaachia audio ikafika namba 13 on trending na akaachia video ambayo pia haikufanya vizuri kutokana na issue nzima, haikufanya vizuri kwenye swala zima la trending, haikwenda moja kwa moja on trending namba 1 kutokana na issue nzima ya kuwepo kwa Zari. Zari alivyotimba tu Bongo ni kwamba vile mitandao yote ikachafuka, ni kwamba habari zilikuwa ni Zari tu, Zari ndo alikuwa na trending. Video nyingi sana zilikuwa zina trend katika trending tab ya YouTube kwa upande wa Tanzania, zilikuwa zinamzungumzia Zari, na Harmonize ngoma yake haikupata kabisa ya time na ili stuck, yani ilikwama kwenye namba 3 on trending, lakini kwa sasa hivi imefikisha views milioni 1 na sasa hivi iko namba 1 on trending. Kwa hiyo kutokana baada ya purukushani za huku na kule bwana, lakini hatimaye ngoma ya Harmonize imetua namba 1 on trending. Yeye mwenyewe pia amechukua nafasi hiyo na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha kwamba bwana kule YouTube bwana tumeshika namba 1. Yani Harmonize ameposti ujumbe kuhusiana na ngoma yake hiyo ya Ushamba ambayo sasa hivi ina views milioni 1 ikiwa imepostiwa takriban siku 2 sasa na ndo imeingia namba 1 on trending. So dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala zima la zile figisu figisu ambayo ngoma hii hapa imekutana nazo na sasa hivi umeionaje na inafanya vipi na unaikubali? Dondosha maoni yako katika comment section, usisahau kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.